Haya, tuingie kufanana, mfanano kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Watoto we na
Fasihi andishi na fasihi simulizi hutumiwa kuburudisha watu.
kufundisha watu. Na
Hutumia wahusika kuwasilisha ujumbe.
zote hutumia wahusika kuwasilisha ujumbe. We zote mbili huzungumzia mambo ambayo yanahusu maisha na matatizo ya binadamu. Zote mbili zinazungumzia maisha na matatizo ya binadamu. Kwa hivyo iwapo ni mambo ya kila siku, maisha ni kuhusu mapenzi, chuki, ndoa. Zote vile tumeambiwa vizuri sana, hutumia nini? Wahusika kuwasilisha ujumbe. Zote huwa na umuhimu sawa. Si zote huburudisha, huelimisha, hukuza lugha. Aha. Na tukasema jana, nakumbuka wakati ulitoa alafu nikasema utoe mfano, zote uzaliwa, ukua na ufanya nini? Ufa. Zote lazima uanze zote. Zote hutungwa na nani? Na wanajamii. Si ni sawa? Sasa tuko pamoja.